Sawa. Niko hapa Idi Chuji.
Chuji. Bwana Chuji, mambo vipi?
Ni mimi hapa Chanika.
Hebu geuka kwanza tuone kwa nyuma. Hebu geuka kwanza kwa nyuma huko.
Huyu anaitwa Chuji.
Chuji, jezi namba 8. Ni yule yule jamaa tunamjua sisi au wewe ndio unaitwa Chuji?
Mimi kama mimi hapa Idi Chuji.
Idi Chuji.
Idi Chuji.
Idi Chuji.
Chuji kama Chuji.
Unajua shughuli ya Chuji lakini.
Kama kawaida ndio maana nikaweka pale nyuma pale Chuji.
Yanga Afrika hiyo.
Dar es Salaam Young Africa.
Bwana watani Simba Sports Club wako hapa leo.
Ndio.
Unawaambia nini?
Mimi nawaambia tu wakaze, lakini mwisho wao huenda ukawa ni Jumamosi.
Kwa nini iwe mwisho?
Ni kwamba nakutana na timu ni ngumu, lakini huenda ikawa mwisho Jumamosi.
Kwani Simba imekutana na timu ngapi ngumu kwa Mkapa na zote zimefungwa hapa?
Hapana, tuliambiwa kwa Mkapa hatoki mtu, lakini nashangaa mtu akatoka hapa hapa kwa Mkapa. Tuliambiwa hatoki mtu, lakini juzi kuna mtu alitoka.
Dhidi ya nani?
Si huyo Raja Casablanca.
Nyinyi mngetia mguu pale kwa Raja.
Sisi tunapiga sio Raja, tumepiga TP Mazembe hapa. Tanzania hajaifungwa na mtu.
Wanasema TP Mazembe ni kama timu ambayo imejifia.
Hapana, timu ilokufa ipo klabu bingwa ile, haijafa. Haijafa ile kaka. Asikongopee mtu haijafa. Asikongopee mtu haijafa ile TP Mazembe.
Yaani kila mtu kama anapiga tu TP Mazembe, kila mtu anapiga tu.
Hapana. Yeye paka dakika hii kwanza ana uhakika wa kupita, Yanga ana uhakika wa kupita. Yaani mpaka dakika hii kwenye kundi letu sisi, timu tatu zote zina uhakika wa kupita.
Nani?
TP Mazembe, Yanga na huyo tunacheza naye sisi Jumapili.
Nani?
Oloya.
Yanga Afrika cheza Oloya.
Monastiri, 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 Monastiri.
Sawa. Umesema Simba Sports Club wao huenda ikawa mwisho. Si ndio bwana? Yuko rafiki yako hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Tupe nafasi yeye pia azungumze. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Umemsikia Chuji?
Hamna Chuji, Chuji gani? Chuji wa mtaani? Huu Chuji wa utopeni. Huu Chuji huyu.
Ndio.
Ndio.
Anasema kwamba huenda Jumamosi kawa ndo mwisho wenu hapo.
Wajua sisi ni mashabiki. Mashabiki wa Utopolo tushazoea kelele kelele, propaganda za kuongea. Kwa hiyo sisi watu mashabiki wa Utopolo tushazoea kuongea sana, lakini sisi tuna uhakika Jumamosi kama kwa ni mpenzi na mshabiki wa Simba, njoo Benjamin Mkapa uje uangalie soka safi, uje uangalie Simba anaingia robo finali. Na sisi kama mashabiki wa Simba tuambie tu Utopolo kweli. Sisi robo tumechoka. Sisi malengo yetu tunataka tuelekee nusu finali na kwenda mbele, lakini sio hatua za robo. Robo tushazoea kuingia sana. Yaani sisi sio wageni sana hii robo. Ni mara nyingi tunaingia. Ila waambie Utopolo wakiingia robo hii, waambie historia yao ya mwisho, mara ya mwisho kuingia robo finali mwaka gani? Muulize Utopolo, sichuji, muulize ni mwaka gani mwisho.
Chuji mara ya mwisho mwaka gani?
Hapana, mimi mafanikio niliyokuwa nayo ni makubwa zaidi ya kwake yeye.
Nimwambie mwaka wake.
Makubwa sana. Makubwa. Sio ya hapa miaka minne mitano yote naishia robo, ina maana gani sasa?
Mwambie ajibu kwa swali langu. Nijibu kwa swali langu, mara ya mwisho kuingia robo finali wewe ni mwaka gani?
Sio mara ya mwisho, mwaka 83 mimi nafika robo, 87 nafika robo, mara ya mwisho mimi kuingia makundi 97.
Mwambie nijibu. Mwambie
Anasemaje?
97.
Sawa, sawa.
97 mara ya mwisho mimi kuingia makundi 97.
Sawa. Sawa.
Anazungumza nini?
Unamnunulia tiketi huyu Jumamosi Chuji?
Nipo tayari kumnunulia tiketi. Mimi kama shabiki wa Simba naitwa Chili. Nimetoka Mbezi Luis. Muona nimetoka Mbezi. Natokea tawi la Simba hatari. Hakuna mtu asiyejua kwa wanaokuja taifa wananijua. Mimi Simba ilipo nipo. Yaani Simba ilipo nipo. Tumetoka juzi Morogoro kuchukua pointi 3 dhidi ya Mtibwa. Waliongea kwamba wewe Mtibwa ameweza kutoka.
Sasa Mtibwa sio walemavu, ameshakufa babu. Mtibwa yeye kaingia kwenye ligi kwa ajili ya playoff. Sasa ile ndio timu ile. Ile ndio timu ile. Unakosa magoli unafika mpaka kwenye box, mtu anabutua nje, ile ndio timu. Aseme timu haifunge timu, sio ile Mtibwa kaka.
Nimepiga ngapi? Mwambie nimepiga ngapi zaidi ya Mtibwa? Nimepiga ngapi?
Uzuri wa hao wanachokubali kwamba wao kipimo chao kizuri ni Mtibwa. Umeelewa vizuri? Maana amecheza na Mtibwa, yeye anaona kwamba kacheza vizuri. Kipimo chao yeye ni Mtibwa. Sisi sio tena kwenye ligi hapa.
Ligi gani?
Umeelewa? Mimi hapa Tanzania mpaka dakika hii timu zote za Bongo kwenye hii ligi hakuna ambayo sijaifunga. Aseme yeye timu zote kazifunga.
Mimi Yefu umefunga.
Umeelewa? Yeye nimeifunga. Wewe unazungumza nini sasa? Sikaja kwa Mkapa. Kaja kwa Mkapa si nimempiga.
Mwambie mimi Yefu sijamfunga.
Anazungumza nini? Anachozungumza nini? Mimi timu muulize timu zote za Tanzania zinazoshiriki ligi kuu katika huu msimu nimepiga.
Sijamfunga. Mwambie mimi Yefu sijamfunga. Mimi umenifunga. Kwenye ligi.
Muulize yeye nimekufanyaje?
Mimi umenifunga.
Yeye nimefanyaje?
Umenifunga. Mwambie mimi kanifunga.
Yeye nimefanyaje?
Mimi kanifunga.
Mnakutana raundi ya pili.
Kanifunga.
Mnasemaje raundi ya pili?
Yaani nimpe tu habari, raundi ya pili, nimpe tu habari.
Umenifunga.
Sawa? Yaani amepona, amepona, amepona kamba 5.
Mimi umenifunga. Umenipiga hapa.
Na kuhakikishia niko Chanika.
Mimi kanifunga.
Unasikia?
Sikia, nilikuwa nikwambia mwisho habari.
Leo Chuji niko hapa.
Anasema raundi ya pili umepona, umepona sana kamba
Kamba 5.
Hayo ni maneno yake mdomoni mwake.
Na kama anaweka hela, unashika wewe tuambie chuma 5.
Ila kama anataka mpira aje uwanja wa Mkapa.
Leta hela tushike.
Na kama anaweza kuweka hela sema chuma 5.
Leta hela tushike. Leta hela.
Unazungumza nini? Chuma 5 unazungumza nini?
Leta hela tushike.
Chuma 5. Azungumze. Nimekosa kosa chuma 5. Azungumze anasema
Ni Huo ni utani wa jadi. Hapa kuna shughuli, hapa kuna shabiki wa Simba. Eh bwana, Jumamosi tukutane hapa kwa Mkapa tushuhudie nani ataondoka kidedea. Ubishi wa dabi ya Kariakoo bado sana. Watakutana kwa Mkapa pale. Tuko hapa tukio maalum na Simba Sports Club, hamasa chanika. Asante.